Na ikabaki katika anga. Ni Wafalme hapo hapo, Wafalme wa Kwanza 16. Nataka tuende tu 16. 16 ni mstari wa 34, wale watu wanaandika. Biblia inasema hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abrahamu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Joshua mwana wa Nuni. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kuelelo madhabahu, hata kama ni nyumba unaijenga, unaijenga na madhabahu gani? Ndio unaona watu wengi waliokuwa wamejenga manyumba, siku ya kufungua nyumba, yule mwenye nyumba ndio chafungua nyumba huko hadi njenezi. Unanipata? Na ukirudi nyuma utakuta wale watu katika madhabahu zao, vile huwa anazungumza hapa, wale watu kuna alama ambayo ilisema hamtajenga nyumba. Kujenga nyumba mtu mwingine atalala ndani. Haleluya! Ukijenga nyumba mwingine ndio atalala ndani, utailala. Sasa hapa neno nasema kwamba mtu wa kwanza, ile nyumba ya jengo kama itainuliwa, neno la Bwana linasema kwamba msingi wakati utakapoanziwa mwanawe mbinguni. Sasa kama ni madhabahu ambayo inamaanisha watu watasema huyu mwana wetu amewafunya mwana sana. Lakini kuna mambo yalibaki katika anga, katika ukoo wetu, katika ukoo wetu. Lazima ung'ang'ane mwaka huu uyaondoe. Haleluya. Mara nyingi watu wanasema kwamba madhabahu kila siku. Madhabahu ni kila siku. Maana ukipiga hapa inaenda kushika mjukuu. Ukipiga pale inaenda kushika ng'ombe. Ukipiga pale inaenda kushika kuku. Ukipiga pale inaenda kushika paka. Ukipiga, yani lazima uwe challenge ndio uweze kuelewa. Ukipiga hapa kama ni mtu anayefanya kazi inaingia kwa tajiri. Kwa ya kunuka. Sasa lazima madhabahu uandamane nayo. Usiaonee huruma. Kama Elisha alitoka asubuhi, alimeamrishwa na Mungu, nenda uangalie, kuna watu wanaenda kwa waganga, na kama wanaenda kuuliza mambo ya ati fulani iko chini, ati kama atapona, waambie kwamba hatapona. Kwani kwa vivisi Bwana sio sawa eh? Hadi kutanimani umtu vele kama mwingine alianguka mpaka mama mwingine naenda, wewe umejua fulani amekufa. Sailinga hayo kwa watu kwa alwa.